Crazy Rocket now available on PMBet.
Sana. Yani mpaka nimesha yani kaenda mbali mno. Yani kama taarab. Yani ni taarab. Imekosa tu vina, sijui ndo vina, sijui ndo nini.
Waitikiaji.
Thank you. Lakini msemaji kuandika andiko kama hili. Msemaji wa klabu kuandika andiko kama hili.
Hapa chini umemstiri kwa sababu alimalizia akasema kwamba mkome.
Eh? Kaandika hivyo mkome.
Mkome. Hiyo ilikuwa ya chini. Lakini kuna kitu kimoja. Unajua hii ni issue ambayo watu ukiangalia kwenye barua ambayo mamlaka ya uhamiaji walipoitoa jana pia walikuwa wanaelezea baada ya kuona hili jambo likijadiliwa kwa asilimia kubwa mitandaoni, si ndio? Wakaamua kuja na ufafanuzi kwa namna gani ambavyo walivyokaa na wale wachezaji wa Singida mpaka wakaja wakawapa na uraia wa Tanzania. Lakini pia niliona tweet ya rais wa wanasheria hapa nchini Tanzania, si ndio? Bwana Boniface Mwabukusi. Naye pia alikuwa na doubt. Umeona, alikuwa anauliza real wamekaa muda gani hapa nchini? Waliomba lini uraia na lini walikubaliwa? Haya ndo maswali ya kimsingi ambayo rais wa wanasheria alikuwa anahoji kuhusiana na hawa wachezaji wa Singida. Lakini jana tulianza kuona pia taarifa ya tetesi kutoka kwenye upande wa klabu ya Simba kwamba kuna wachezaji wao 9 pia wapo kwenye mpango kwa kuwaombea uraia na kuwa Watanzania. Si jambo baya kwa sababu tumeona pia mataifa ambayo yaliyoendelea pia mara nyingi huwa wanafanya hivyo. Kama tumeshindwa kuzalisha wachezaji, tunaweza tukatumia njia hiyo kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu ya taifa bora, kwa sababu naamini hawa ambao waliokuwepo Singida wamepitia makuzi mazuri sana ya kimpira ambao naamini wanaweza wakaja wakatusaidia kwa namna moja ama nyingine kwenye upande wa soko letu la timu ya taifa. Lakini uingiaji wao nadhani kila mmoja ndo amekuwa na doubt kwa namna gani ambavyo huu mchakato ulifanyika kuhakikisha kwamba hawa wanaenda kwenda kupewa raia na kuwa ni raia wa Tanzania, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajakaa hata miezi 10, si ndio? Ama hawajakaa hata mwaka mmoja, lakini tayari wameshapewa uraia wa Tanzania. Miongoni pia mwa vitu ambavyo vinamfanya mchezaji pia kutambulika CAF ama FIFA ni kuwa pia ameishi kwenye hiyo nchi na alikuwa anasafiri. Inabidi pia aonyeshe zile visa ambazo alizokuwa anaingia na kufanyaje na kutoka, zisiwe chini ya 10 mpaka 15, si ndio? Ambazo pia zina tarehe muhimu. Kwa hiyo naamini ni mchakato mgumu, na kwa jinsi ninavyoiona inawezekana hata wachezaji pia tusiwatumie kwenye CHAN na AFCON kama sheria zitakuwa zinabana sana, kwa sababu kubadili uraia ni jambo jingine, lakini pia kuitumikia timu ya taifa pengine inawezekana ikachukua process kidogo. Lakini kama tumeamua kulifanya hili jambo la haraka, pia inawezekana tukaona wakitumikia timu ya taifa, lakini kwa namna ambavyo watu wanavyojua mchezaji kubadili uraia haswa kwenye taifa geni, si ndio? Ni swala gumu sana. Kama FIFA watakaa chini wataligundua kwamba, kwa sababu inategemeana pia na request yenu mmeenda kuomba vipi. Kama mchezaji amebadili tu uraia kwa sababu ya kucheza timu ya taifa ya hilo taifa, inawezekana ikawa ni ngumu sana na FIFA wasiutambue uraia wao, labda kama kuna sababu zingine ambazo zimewafanya wachezaji kuweza kubadili uraia, na ndio maana kila mmoja amekuwa na doubt. Hii ya Simba inawezekana wako serious au hawako serious, wanataka kuona hili jambo linaenda vipi, kwa sababu mimi naamini kitu kimoja, mamlaka za serikali na namna ambavyo federation yetu imekuwa inaendesha mpira ni sehemu mbili ambazo haziingiliani hata kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo na wao pia tutasubiri kuona mrejesho wao baada ya kuwapokea wachezaji wakiwa kama raia wa Kitanzania, kwa sababu mimi kitu pekee ambacho nachokisubiri ni kuweza kuiona hata taarifa pia ya bodi ya ligi, si ndio? Hawa wachezaji na watambuaje, ni raia wa Tanzania ama sio raia wa Tanzania? Lakini tayari mamlaka za uhamiaji zimeshathibitisha kwamba hawa ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuona namna gani ambavyo itakavyokuwa. Ishawahi kufanyika kwa Kibu Denis wakati anatoka Mbeya City, kama mnakumbuka, alivyokuja kujoin kwenye upande wa kikosi cha Simba, alienda akabadilishwa uraia na kuwa Mtanzania. Mpaka leo pia ni Mtanzania. Miongoni mwa timu ambayo anayoitumikia ni Taifa Stars, si ndio?
Na swali kubwa ni hawa pia wachezaji. What if Singida hapo mbeleni ikaja ikaachana nao, bado ataendelea kuhesabika ni Watanzania
Why not?
au ndo watakuwa na uraia pacha?
Tanzania hatuna uraia pacha.
Tusubiri tuone.
Tanzania hatuna uraia pacha kwa maana ni sasa hivi ni Watanzania tu pekee. What's your take kwenye hili Ray?
Yaani sijajua mlengo wake ni upi. Ni mlengo wao ni kuendelea kuitumikia Singida peke yake ama mlengo wao
Mlengo wa wachezaji watatu wa Singida au?
Yes, na wale wao walioshiriki kuhakikisha wanabadilisha huo uraia, kwa sababu as it stands sidhani kama una manufaa kwenye timu ya taifa, kwa sababu they are not eligible to play kwenye timu ya taifa. Kuna yani kuna kanuni ambazo zitawafanya wawe eligible ambazo mpaka sasa nikiangalia sidhani hata kama mmoja ambaye ametimiza na kuwa eligible kutumikia timu ya taifa. Ina maana
Ambazo ni zipi?
wanasema kwanza huyu mtu anaye request at least awe amekaa miaka 5 kwenye hiyo nchi ambayo ana request. Kama
Lakini hapa hawapo tena kwenye level ya requesting. Tayari hawa ni Watanzania wamesha.
sasa yani wameshakuwa Tanzania, ila sasa kuwa eligible kuitumikia timu ya taifa
Hii ni nchi kama nchi.
Okay.
inabidi muapply tena FIFA kwamba okay,
Kuna mambo ya CAF pamoja na FIFA pia.
Okay.
yani kwenye Utanzania inawezekana tayari wameshapewa green light, lakini sasa kuitumikia timu ya taifa, kwa sababu kuna watu wamekuwa na question kwamba okay, mbona kama ni quality players na inawezekana wakaleta msaada kwenye timu yetu ya taifa, lakini as it stands hawako eligible kucheza. Hamna aliyekaa miaka 5 kwenye nchi ya Tanzania katika hao watu ambao wamebadilisha uraia. Lakini pia kuna ile wanasema kama naomba uraia, ina maana awe alikuja hapa nchini Tanzania akiwa na miaka 10 mpaka 18. Lakini ukiangalia wale vijana wote washavuka hiyo miaka, hamna mtu aliyekuja chini ya miaka akiwa na miaka 10 mpaka 18, umri wao tayari ni 20 plus, tayari kigezo cha pili hawana. Lakini pia FIFA huwa wanakataa kwamba mchezaji abadilishe uraia kwa ajili tu ya kucheza. Labda hao watu wangekuwa ni wakimbizi, ambao mara nyingi mkimbizi anakuwa na taifa. Inawezekana kuna watu walikuwa wanalifaa issue ya Kibu, inawezekana Kibu alizaliwa Kongo lakini alikuja Tanzania kama mkimbizi. Kwa hiyo kuna kikanuni ambacho kinamfanya yeye awe eligible kuplay timu ya taifa. Watu wana question kwa nini Kibu anacheza na wao washindwe kucheza, lakini Kibu alikuja Tanzania kama mkimbizi. Kwa hiyo ile request iliyotuma kule ni request ya Kibu Denis kubadilisha alliance kutoka kwenye association ya kule na kuja kutumikia association ya Tanzania, ambapo yeye kama mkimbizi ana ruhusa ya kufanya hivyo, na ndio maana mpaka leo hii tunamwona Kibu Denis Prosper akiendelea kuitumikia timu ya taifa. Lakini hawa akina Kamara, akina KK, akina Arthur, sidhani kama watakuwa eligible kutumikia timu ya taifa, labda waje na sababu zingine ambazo watakuwa nazo wao kwamba okay, sisi tumebadilisha uraia sio kwa ajili ya kuchezea timu ya taifa peke yake, sio kwa ajili ya mpira peke yake, kuna mambo mengine ambayo pia hayo mambo itabidi waje na uthibitisho kwamba hayo ni mambo ni ya kweli na anaweza akafanyika hivyo. Kwa hiyo nafikiri inawezekana wakawa na mchango kwa timu ya Singida, lakini sasa kwenye ile question ya kwamba timu yetu ya taifa inawezekana ikawa imepata wachezaji watatu wenye quality, lakini hiyo bado na hawako eligible, na kama watafanikiwa kufanya hivyo, na maana hivyo vipengele itabidi vifuatwe, of which mpaka sasa sioni hata kama kimoja kinatimizwa. Kwa hiyo inawezekana wakawa raia wa Tanzania lakini ambao hawana uwezo wa kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania,
Ambao wanaweza baada ya muda gani wakawa na nafasi ya kuchezea timu ya taifa?
yaani wakae Tanzania miaka 5, kigezo hicho. Yaani hawa wakae, yani wazunguke hapa hapa miaka 5 nchi ya Tanzania. Lakini pia ukiachana na hivyo, wawe yani wakishatimiza hicho kigezo, from there sasa wanapoenda kuomba uraia wawe na sababu nyingine, sio kwa ajili ya mpira peke yake. Inatakiwa kuwa na sababu nyingine, labda familia, sijui ni nini, vitu vingine ambavyo vinatakiwa kuwepo tofauti na mpira wa miguu. Kwa hiyo ukiangalia baada labda ya miaka 5 at least ndio unaweza ukaja kuona akitumikia timu ya taifa. For me ina maana ni 2030. Na
2030 ambao watakuwa na umri gani?
kuna ambaye atakuwa na miaka 26 Kamara, KK ana miaka 20 na ngapi? Kuna mwingine atakuwa na 31. Yaani kuna 31, 26 na mwingine sijui atakuwa na miaka mingapi. Kwa hiyo nafikiri hii itaturudisha darasani Justa.
Okay. Oh, probably labda. I don't know. Tutasubiri kuona itakavyokuwa, lakini pengine
Hivi kuna haja ya kuwa na uraia pacha?
Kwenye nchi yetu
yes, ipo.
Yaani kama tunahangaika kiasi hichi, kuna haja kubwa sana ya kuwa na uraia pacha.
Ipo hiyo haja ya kuwa na uraia pacha.
ili kutoa migogoro, si ndio? Lakini wao wanasema kiusalama kwa nchi yetu haipendezi.
Nchi gani ambayo ina uraia pacha na imekutana na shida ambayo Tanzania inahofia?
Nchi